Shalom, shalom mpendwa katika Kristo, nimekujia tena na ujumbe kwa tariki ya leo kutoka kitabu cha Mwanzo sura 8 mstari wa kwanza. Lakini Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kiumbe hai na kila mnyama aliyekuwa pamoja naye ndani ya safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, nayo maji yakapungua. Amen. Mpendwa katika Kristo, nimekuja na ujumbe kwa tariki ya leo, ujumbe ambao unasema wakati wa kukumbukwa na Mungu. Kuna wakati wa kukumbukwa na Mungu katika maisha yako mpendwa. Watu wengi hufikiri ya kwamba kuchelewa ni kukataliwa, lakini katika ufalme wa mbingu kuchelewa sio kukataliwa, lakini kusubiri tu muda wa agano, ni kusubiri muda wa Mungu. Na maandiko yananiambia katika Mwanzo sura 8 mstari wa kwanza aseme Bwana Mungu akamkumbuka Nuhu pamoja na vyovyote alivyokuwa navyo katika safina ile. Mpendwa, kuna wakati wa kukumbukwa na Mungu. Usikate tamaa. Yawezekana unapitia muda mgumu, lakini Bwana Mungu anapokumbuka, utasaulika yale mateso yote. Kama maandiko yanavyosema katika Zaburi, aseme usiku huja kukaa muda mrefu, lakini asubuhi uja tu. Siku ya kukumbukwa na Mungu uja tu kwa maisha yako. Usikate tamaa, ipo siku yako ambayo Bwana atafuta machozi yako. Ipo siku yako ambayo Bwana atakupea ushuhuda. Kwa tariki ya leo nimekuja kumwambia mtu ambaye amekata tamaa ya kwamba kuna wakati ambapo Mungu atakumbuka. Kuna wakati ambapo Mungu atakumbuka. Nuhu alikuwa kwenye safina, lakini kumaanisha ya kwamba Mungu amemsaulika. Mungu ilibidi amkumbuke Nuhu, na maandiko yananiambia aseme Mungu alipomkumbuka Nuhu, upepo ukavuma na hali ikarudi kwenye usawa, na hata muujiza kuingilia katika dunia mpya ikawa iko tayari. Usivunjike moyo mpendwa unayepitia matatizo, kuna wakati wa kukumbukwa na Mungu. Wakati Mungu anamkumbuka mtu ni wakati wa agano, ni wakati ambapo mbingu zinafunguka kwa maisha yako, ni wakati ambapo madharau inageuka heshima, ni wakati ambapo ukimya inageuka ushuhuda. Wale wanaopitia giza kwa majira kama na haya, Mungu anapowakumbuka, yale machozi yako tena sehemu ya maisha yao. Kuna siri ya kiroho kwa habari ya kukumbukwa na Mungu. Mungu anapokumbuka wewe, hakukumbuki kwa sababu ya ukamilifu wako, lakini Mungu anakumbuka wanadamu kwa sababu ya neema yake na agano yake juu ya maisha yako. Ni neema ya Mungu tu ndio itamfanya Mungu akumbuke. Ni ile agano iliyo juu ya maisha yako, agano ndani ya Yesu Kristo ndio itamfanya Mungu akumbuke. Mpendwa, usivunjike moyo, tuna neema iliyo ndani ya Yesu Kristo. Nuhu alipata neema na ilikuwa kivuli tu, lakini ulimwengu leo tumepokea neema kupitia agano ndani ya damu ya Yesu Kristo. Kuna wakati wa kukumbukwa, kuna wakati wa kukumbukwa, na maandiko yananiambia aseme wakati Nuhu alipokumbukwa, ya upepo umevuma, upepo umevuma, na upepo ulipovuma kwa kasi, ukimya ama shwari, maji yamepungua, maji yamepungua, na muujiza umeonekana. Yawezekana unapitia muda ambapo matatizo yanakuzunguruka, hujui wapi pa kuendea. Leo nimekuja kutangaza uvumi wa upepo ambao ni uvumi wa Roho Mtakatifu kuja kuondoa matatizo yale na kuandaa ushuhuda mkubwa, kuja kuondoa matatizo yale na kuandaa ushuhuda mkubwa. Kwa Kiebrania upepo inamaanisha roho, na kama maandiko yanasema katika Mwanzo sura 8 mstari wa kwanza aseme upepo ukavuma. Upepo ulikuwa na shabaha. Ninaona wanafunzi wa mitume siku ya Pentekoste, uvumi wa upepo umevuma, na ulikuwa uvumi wa roho ambayo inaleta mabadiliko, uvumi wa upepo ambao ulizala kanisa kwa namna ya kiroho. Waamini wamepokea uwezo ambao sio kawaida walipokumbukwa na Bwana. Maana Yesu aliwaambia wasiondoke Yerusalemu, wasubirie mpaka Roho atakapovuma. Roho atakapovuma, mahali ambapo Mungu anakumbuka, Roho Mtakatifu.
Huanza maisha mapya, mahali ambapo Roho Mtakatifu ama Mungu anakumbuka, Roho Mtakatifu huanzisha kazi zake kwa nguvu na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Leo watu wengi maisha yao imekuwa ikabodi. Leo watu wengi maisha yao imejaa ukame, lakini leo nimekuja kukuambia kuna wakati wa kukumbukwa na Mungu. Yesu Kristo anamkumbuka mtu mmoja leo, anarejesha ule utukufu, anarejesha ule upako. Yawezekana adui amekuteka. Leo nimekuja kutangaza uvumi wa upepo ambao ni uvumi wa Roho Mtakatifu kuja kurejesha tena. Mungu amemkumbuka Nuhu alipokuwa kwenye safina. Hata Mungu amemkumbuka Ana alipopitia muda mgumu wa masimango. Ana ameteseka kwa mikono ya Penina, lakini huyu Mungu alipomkumbuka amemupea ushuhuda. Kuna wakati wako wa kukumbukwa na Mungu. Yesu Kristo yuko tayari kumkumbuka mtu mmoja.
Namuona mnyang'anyi msalabani
aliyemwambia Yesu Kristo, Bwana unikumbuke utakapokuja katika ufalme wako. Mwingine mnyang'anyi alimuziaki, alimtukana Bwana ya kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu jitoe pale.
Lakini mnyang'anyi mwingine alielewa thamani ya
kwamba Mungu anayeweza kukumbuka hata dakika za mwisho.
Mungu anayeweza kuokoa hata dakika za mwisho. Na Yesu aliposikia neno hii
akamwambia yule mnyang'anyi, hakika nakuambia leo hii utakuwa nami paradiso. Aliomba kitu katika futur, lakini Yesu Kristo akamurépondre mu présent. Yawezekana unapitia muda mgumu na unaona ya kwamba hakuna njia pa kupitia. Leo nimekuja kutangazia nuru ya kwamba Yesu Kristo atakukumbuka. Yesu Kristo atagusa maisha yako tariki ya leo, nawe utakuwa tena wa kawaida, bali utakuwa mubarikiwa. Mungu anapokumbuka, muda wa kusubiri unaisha. Mungu anapokumbuka, ile muda wa mastruggle, muda wa madharau itakuwa imepita. Mungu anapokumbuka, milango iliyofungwa inafunguliwa, milango iliyofungwa inafunguliwa. Mungu akikumbuka, agano la Yesu Kristo litakusemea, hautajitetea tena, bali Yesu Kristo mwenyewe atasimama na kupea ushindi. Mungu akikukumbuka, vilivyokufa, vilivyoharibika vitapata uhai tena, na tumaini lako litajengwa upya. Ushahidi mkubwa ya kwamba Mungu ametukumbuka si mali kwanza ama utajiri, lakini ni kwamba alimtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo kwa ajili yetu. Mungu amekumbuka ulimwengu pale ambapo uhusiano na Baba ulikuwa umeharibika. Bwana Mungu ametukumbuka hata amtuma Yesu Kristo. Kupitia Yesu Kristo tupate kupokea majibu yetu. Kupitia Yesu Kristo tupate kuwa na ushuhuda. Mpendwa unanifuata kwa majira kama na haya, yawezekana umevunjika moyo kwa sababu labda umeomba sana na majibu yamechelewa. Leo nimekuja kuambia kwamba Bwana anakujua na Yesu Kristo yuko tayari kukumbuka na kupea ushuhuda. Yesu akikukumbuka atafungua milango ambayo hakuna mwanadamu anayeweza kufunga. Acha Bwana Mungu akubariki. Mtakatifu ishiye juu mbinguni, tunasema asante na shukurani kwa neno lako la uzima ambalo linaanguka tena kwetu, ya kwamba Bwana Mungu ulimkumbuka Nuhu alipokuwa kwenye safina. Leo taifa lako tunalileta mikononi mwako Masia. Wewe Mungu wa agano, Mungu unayetimiza agano lako, Mungu unayetimiza ahadi zako, Bwana waguse walio wako, Bwana wakumbuke wale walio kwenye mahospitali, Bwana wakumbuke na watetee wale wanaopitia usiku, maana neno lako linasema ya kwamba usiku unaweza ukaa muda mrefu, lakini asubuhi itakuja. Leo natangaza jina la Yesu Kristo, jina linalowakumbuka waliosahaulikiwa na kuwapea ushuhuda. In Jesus name we pray. Amen. God bless you.